Baada ya klabu ya Simba kumfukuza aliyekuwa kocha wake Robertinho Robert Oliveira, raia wa Brazil, ambaye alitumuliwa baada ya kukubali kichapo cha goli 5-1 kutoka kwa watani wake wa jadi katika dabi ya Kariakoo iliyopigwa Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa. Maswali yalikuwa ni mengi sana, nani ambaye atakuja kuvaa viatu vya Robertinho? Wengine wakitaka Juma Mgunda arudishwe katika kikosi hiko, huku kikosi kikiwa chini ya kocha wa makipa anajulikana kama Daniel Cadena pamoja na Selemani Matola. Sasa uongozi wa klabu ya Simba wamesikia kilio cha mashabiki wa klabu hiyo na leo hii wamemtangaza kocha ambaye atakuwa ni kocha mkuu katika klabu ya Simba. Bwana, taarifa ikufikia kwamba aliyekuwa kocha wa USM Alger, ile ambayo ilifika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na wakacheza na Young Africans ya kocha Nabi wakati ule, ikawachapa Young Africans goli 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, wakaenda kushinda Young Africans goli 1-0 kule nchini Algeria. Basi ndio kocha ambaye Simba amemchukua, anajulikana kama Abdelhak Benchikha. Bwana, huyu ndio kocha mpya wa klabu ya Simba ambaye anakuja kuinoa timu hiyo ya Simba. Kama shabiki vipi, umeenjoy kuja kwa Abdelhak Benchikha ambaye aliondoka katika klabu ya USM Alger? Bwana, hiyo ndio taarifa nyingine kubwa kutoka katika klabu ya Simba juu ya kumsajili au kumleta kocha Abdelhak Benchikha katika klabu ya Simba.